Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni zile super exclusive, na leo nimebahatika kukutana na legendary, tunaweza tukasema hivyo, lakini pia kaka yetu, role model wetu katika masuala mazima ya kiburudani. Na kama unavyojua Bongo5 TV imejikita hasa katika kuibua vipaji mbalimbali vya wasanii wa muziki, lakini pia hususan katika kutoa habari za burudani zilizo makini na zilizobobea. Nawe ni shuhuda kwa ambaye unatazama hapa, na leo tuko na kaka yetu Grayson Gideon ambaye amebobea kwenye mambo mengi sana, na tumepata bahati na ikiwa ni Januari mapema kabisa mwaka unaanza, huenda tukapata kitu kikubwa na rules nzuri ambazo zitatumika angalau kwa watu ambao wanajihusisha na masuala mazima ya kiburudani. Mimi ni Brian Hilary, nyuma kamera yuko Mbanga TZD. E bwana, kwanza kaka Grayson, heshima yako.
Eh bwana, shukrani sana na asante kwa Bongo5 kuweza kunipa hii chance ya kuongea kitu. Yeah, huwa sifanyi interview mara nyingi, so ikitokea kama hivi, shukrani bro.
Okay. Na sisi pia tunashukuru sana kaka Grayson kwa sababu mara nyingi tunaona uko busy na tunashuhudia mambo yako yalivyo mapana sana, kwa sababu komenti zako waga zinatumika sana katika mitandao kwenye Twitter na nini. Sio kawaida, sio kila mtu ambaye anaweza akafanya hivi. Labda hii idea ilikujaje?
Okay, madini.com. Wow. Ilianza kama ni ndefu kidogo lakini story inaanza hivi. Mimi nilianza kama watu wote wanavyoanza kwenye media kwamba unakuja ukiamini wewe ni mtu wa entertainment. Nadhani hata wewe ulianza hivyo, wengi wanaanza hivyo. Then nikafika chuo kikuu cha Dar es Salaam pale SJMC, nikakutanishwa na watu ambao entertainment haikuwa kitu kikubwa sana kwao, ilikuwa ni kasehemu kaile media. Kwa hiyo sehemu kubwa ilikuwa ni news. Kwa hiyo nikaingizwa kwenye habari za kimataifa, nikajikuta niko kule. Kwa hiyo kwa throughout career yangu nimekuwa nafanya majukumu mengi ya habari za kimataifa, nikawa nafanya mengi pia ya burudani, kitu ambacho nakipenda. Kwa hiyo nikajikuta niko balance. Wakati naingia East Africa 2015, najaribu kufanya vitu viende faster zaidi, nikajikuta pia nimepewa Planet Bongo. Wakati mimi tayari nimeshabobea, nimeshafanya kazi na idhaa ya Kiswahili ya Radio Tehran. Kwa hiyo nimeshakuwepo kwenye habari za kimataifa sana. So madini.com likaja kama wazo la napenda entertainment, lugha yake, napenda lugha ya entertainment. Napenda habari za kimataifa lakini sizipendi kwenye ile lugha ambazo zipo. Kwa maana hizi habari zilivyo. So nikatafuta kitu ambacho nitakuja nacho nielezee kitu ninachokipenda kile, lakini kwa lugha hii ambayo ndio kama ya entertainment hivi. Kwa hiyo ndipo ikazaliwa madini.com. Ilianzia kama posti za Instagram. Kwa hiyo nikawa na posti zile habari za kimataifa, nazungumzia mambo yanayotokea kimataifa lakini kwa lugha ya washikaji kabisa. Badala ya Rais Putin mimi namuita Ankali weka ndani Putin. Unajua, kwa unatumia ule utani ambao unaondoa mipaka ile ambayo inasababisha baadhi ya watu waone kwamba hizi taarifa sio za kwao, kwa sababu tupo kwenye ulimwengu. So baada ya kwenda kufanya vile kwenye Instagram nilikuwa naandika kama story tu, unavyoandika story, nikaandikaga story moja ya Osama bin Laden. Hiyo ni way back before hata watu wajaanza kufanya, sasa hivi unawaona wanafanya. Kwa hiyo baadaye ndo nikapata wazo la kuja kwenye radio sasa. Sasa ikija kwenye radio mimi ni vitu vingi, napenda nature, napenda kuongea na watu kama hivi bila hata mic, napenda ku conversation. Kwa hiyo ndio maana kuna live na G pale, alafu ndio hivyo zile habari za kimataifa ndio ipo kwenye picha linaanza, yale mambo ya kimataifa yaliyo shape dunia ndio ipo pale. Lakini pia nafuatilia digital sana, kwa hiyo caption ni segment ambayo iko pale kwa ajili ya vijana ambao wanafuatilia mitandao. Unajua kuna caption nyingi za maana, lakini watu wanaamini tunaposti vitu vya kijinga tu, lakini vipo vya maana. Kwa hiyo kuna caption. Then Twende Tour ni segment ambayo ipo pale kwa sababu napenda pia nature kama nilivyokuambia. So ukiangalia madini.com kwa maana ya content zake, ukaangalia kwa maana ya kila kitu, ni mimi ambaye ni ngumu sana kumdisplay kwa wakati mmoja watu wakamjua. Kwa hiyo ukitaka kunijua mimi ni nani, napenda nini na everything mpaka muziki uliopo kwenye madini.com, madini.com ndo mimi. Na nashukuru Mungu kwamba napata feedback kwamba kuna watu wanapenda, ikiwemo wewe pia, mmoja wa watu ambao wameniambia mnapenda hii show. So na enjoy the fact kwamba ninachokipenda mimi, who am I, ni kitu ambacho kinawavutia watu wengine, na I think ni baraka kubwa pia.
Okay.
Yeah.
Grayson, mimi nimejaribu kukaa na baadhi ya watu wakubwa na wamekuwa wakikutaja sana kwamba ni mtu mwenye IQ kubwa sana na pana. Na ukiangalia East Africa umehudumu kwa muda mrefu sana na tunaona kuna watu wanatoka, wengine wanaingia, lakini Grayson Gideon yeye yuko pale pale. Siri ni nini hasa?
Hili swali nimeshakutana nalo, sio mara nakutana nalo. Kuna watu wananiuliza hata kama sio kwenye mic hivi, lakini huwa najiuliza. Nadhani hili sio swali langu, ni swali la watu walioondoka. Mimi ambaye nipo ni kama mkute mtu kwenye ndoa umuulize mbona hamwachani? Unajua? Anyway, lakini naelewa muktadha wa swali lako. Iko hivi, mimi wakati naenda kusoma, siwezi kukwambia kwamba kuna sababu moja. Lakini wakati mimi nachagua hii kazi ya uandishi, sikuwa naiona kampuni, nilikuwa naiona uandishi wa habari, nilikuwa naona utangazaji, nilikuwa naiona journalism, ndicho nilichokichagua. Kwa hiyo huwa sijali sana naifanyia wapi journalism yangu. Either itakuwa East Africa, either itakuwa Bongo5, either itakuwa wapi. Sio kitu ambacho kimewahi kuniumiza kichwa kuwaza naifanyia wapi journalism yangu. Journalism yangu mimi nahakikisha iwe na standard ambayo haijalishi umeisikilizia wapi. Kama hivi Madini.com, hakuna mtu ananiambia kwamba say Madini.com ni noma lakini ingekuwa inarukia. Popote itakaporukia, na mpango wa kuipeleka kwenye radio za mikoani, kuna mazungumzo tumeshaanza nayo. Lengo langu ni hilo kwamba mtu akisikia popote atakapoisikia Madini.com, hata kama anaisikiliza kwenye radio ya mkoani, iwe ni ubora ule ule. So as long as mimi nina ubora ule ule, ninaweza na nafasi kubwa kufanya hiki ninachokifanya, I think naweza nikawa popote. Kwa hiyo sasa hivi imenikuta nipo East Africa na tunarudi pale pale kwenye ile sijawahi kupata sababu ya kuondoka. Either labda sijawahi kupata sababu ya kuondoka kutoka East Africa au sijapata sababu ya kuondoka kutoka nje ya East Africa. Labda ndio sababu niko hapa na siamini kama kuna kitu cha bahati mbaya.
Okay, so umepita kwenye station nyingi sana na tunaona baadhi ya interview ambazo zinakuwa zikifanyika Planet Bongo, hasa kipindi hiki cha vijana, maana kile ni kipindi ambacho kinapendwa sana. Lakini pia Februari kuna baadhi ya wasanii wa hip hop wanaonekana kutofautiana na shida ni nini na wanasolve vipi ili waendelee kufanya kazi pamoja?
Okay, unamzungumzia mtangazaji wangu, right? Oh, okay. Unajua wanasema unaumia unapochezea, eh? Mkwaruzano kwenye hii kazi yetu na wasanii. Juzi kuna siku nilitweet nikaandika wasanii ni chini ya 30% ya wageni wanaoingia kwenye media kila siku, lakini somehow waga wanahisi wana uwezo wa kumrekebisha mtangazaji au mtu ambaye yuko kwenye media. Watu labda hawakuelewa nilichokuwa nakimaanisha. Nilikuwa namaanisha kwamba hii tasnia yetu ni tasnia ya ni kama ni taaluma ambayo inasomewa. Ni kama madaktari. Sio kwa sababu unaenda kila siku Afande Sele na mstari wake anasema umeshinda stendi kidogo na wanajiona ndo madereva. Ukishinda stendi, yani kitendo cha wewe kushinda stendi huwezi kuwa dereva. Unahitaji knowledge fulani kuweza kujua, oh, dereva hapa amefanya hivi, amefanya hivi, sio tu kushinda stendi. So lakini sasa inakuwa ni ngumu kwa sababu wasanii wanafanya sanaa na ni kitu ambacho ni huru sana. Kwa hiyo sometimes huwaga inatokea hivyo. Mimi waga mwandishi yoyote ama mtangazaji yoyote atakachokisema hewani kama sio uongo, mimi waga sina noma na mtu anajisikiaje nacho. Kwa sababu mimi pia imeshawahi kutokea mara nyingi kwangu kwamba, na waga nawaambia watangazaji wangu unachokiona kwamba nawaambiaga watangazaji usiwe PR wa msanii. Sisi kazi yetu ni kuappreciate kazi ya sanaa, sio kupromote kazi ya sanaa. So nitaielezea hii kidogo, iliingia kidogo na niwahi juzi nilikuwa naongea na wakazi, tuliingia pia kwenye mtafaruku wa aina hii. Kuna vitu viwili ambavyo ni lishe ya sanaa, kuna appreciation na promotion. Tunachokifanya kwenye media ni appreciation, sio promotion. Vinafanana hivi vitu lakini havifanani. Tofauti ya sijui kwa Kiswahili nihitaji sasa. Promotion tunajua ni promo, eh? Appreciation ni kama Kiswahili chake sijui nikiiteje, kama kwamba nimekukubali na kuappreciate. Unajua ile appreciation ni kitu ambacho kila mtu anakihitaji duniani, inaitwa social currency. Sasa nieleze kwa kifupi hivi, promo inalipiwa, appreciation hailipiwi. Promo ina mwisho wake wa kuifanya, appreciation haina mwisho wake wa kuifanya. Kwa lugha rahisi, promotion ni pale unapotoa wimbo wako, unataka niupige kwa namna fulani, niuelezee kwa namna fulani. Wakati na kupromote siwezi kupiga wimbo wako nikasema, lakini unajua hapa Nani hii beat haijapigwa vizuri hapa au no, promotion na kusifia, na inabidi kusifia wakati huo wimbo umetoka. Kwa hiyo hicho ndo kinaitwa promotion. Appreciation ni pale ambapo mimi nimepokea mziki, sijaambiwa na mtu, sijafanya chochote, mimi nimeupenda huo mziki na kuja kuuelezea. Sasa media hazifanyi promotion kwa sababu media ikikufanyia promotion inabidi uilipie. Na ndio maana unafahamu wasanii wa mbele ambao waga media zikipiga nyimbo wanawalipa, waga wana mfumo wao ambao wanatoa kwa miezi mitatu kwamba for promo only. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba unaiambia media ile pesa ambayo ulikuwa unanilipa huu wimbo usinilipe, ninailipia kupitia hii iwe ni promo. Maana yake tengeneza ile pesa iconvert inageuka promo. Maana yake nipigie huu wimbo for promo only. Lakini unavyokuwa sikupromote, nafanya tu appreciation ya nyimbo. It means mimi naruhusiwa kuongea chochote, naruhusiwa kuchagua wimbo wako wowote. Ndio ile nikatoa mfano, inawezekana Fid Q ana wimbo mpya sasa hivi unaitwa Glory, lakini mimi kwenye promotion feed atataka niupige huo wimbo, lakini kwenye appreciation mimi naweza nikapiga wimbo wake wa zamani Siri ya Mchezo, ukarudi nikasema da, Nature aliua sana kwenye hii Siri ya Mchezo, ni noma sana. Lakini unajua Fid Q ana ngoma yake mpya sasa hivi inaitwa Glory, unajua eh? Mimi nimetumia ile art yangu kama mwandishi kwamba sio lazima nikupromote kwa kupiga huu wimbo wako, naweza nikapiga mwingine kwa kuappreciate, I mean ku appreciate. Kwa hiyo appreciation ikiwa kubwa, watu wakiappreciate kazi yako ndio inafanya automatic inakuwa ni promotion. Lakini sometimes watu wanaweza wasi appreciate, ukatumia promotion kuwafanya watu kuwalazimisha wa appreciate kazi yako. Kwa hiyo kuna appreciation na promotion ni vitu vinaenda pamoja. Tofauti tu ni kwamba promotion unatoa hela unailipia, au either unailipia pesa au unalipia mpango maalum. Unajua kwa mfano wenzetu Clouds walikuwa na mpango kwamba tunakupigia promo wewe msanii, alafu baadaye tunakutumia kwenye show zetu. Ndio maana Ruge alikuwa anawafuata, kuna msanii mmoja akaniambia, Ruge alikuwa anawaambia kabisa hivi, wewe huyu msanii tunamtumia kwenye Fiesta zijazo, alafu unamdisi sasa hivi. Alikuwa anaongea na mmoja wa watangazaji wake, unamdisi hewani, do you know maana ya promotion? As hapo marehemu Ruge alikuwa anazungumzia promotion kwamba huyu mtu tuna makubaliano ya nini? Promo. Lakini tunapozungumzia appreciation, mtangazaji anakuwa huru ku appreciate anavyoweza. Sasa basi tukirudi kwenye swali lako, haya maelezo yote kwani nimeelezea, tunachokifanya Planet Bongo ni appreciation, tuna appreciate kazi za sanaa. Kwa hiyo tunapiga na kuelezea kwa namna yoyote inayotakiwa. Sio lazima msanii apende au huyo muhusika apende, lakini ili mradi tumeizungumza. Na yeyote anafahamu promotion, anafahamu ngoma yako ikizungumzwa kwa namna yoyote, mtu akiappreciate kwa namna yoyote, inakuwa ina move. Kwa hiyo mtu ambaye tuna matatizo naye media huwaga hatumzungumzi. Kwa hiyo nikisikia msanii amegombana na mtangazaji kwa sababu mtangazaji kaongea kitu fulani kuhusiana na kazi yake ya sanaa, na sio msanii bado hajatambua kazi yake, kwa sababu anatakiwa ajue kwamba otherwise kute kuna pesa alimpa huyo mtangazaji akamwambia naomba unisifie, naomba unifanyie promo, alafu huyo mtangazaji akafanya appreciation, hapo unaweza mkagombana. Kwa hiyo nimeielezea hivi, na sio tu kwa watangazaji wangu, ni kwa watangazaji wote, kwamba watu wa media ama watu ambao wako especially entertainment, ndugu yangu, tupo kwenye kipindi ambacho tusifanye ikawa kama siasa. Issue ya watangazaji na maproducer au watu wa media kuwa huru ni kitu ambacho hata kwenye siasa watu wanakililia, unajua kwamba wanasiasa wasituingilie tunavyoripoti vitu vyetu. Sasa kwenye burudani huku tuna huo wenzetu michezo, umeona walivyo na uhuru wana uhuru mpana sana wa kujadili, kumdisi huyo afai nini, lakini kija kwenye burudani unagundua watu hawana huo uhuru, watu hawataki kutengeneza huo uhuru wa kufanyaje, wa kuruhusu watu wajadili. Jadili uwezavyo. Hata kwenye page yangu ndicho ninachokifanya, simfanyii promotion mtu yote kwenye page yangu, nafanya appreciation ili niweze kuwa huru. So yeah, I hope nimejibu swali lako.
Ngoja kwanza. Grayson, kwenye kipindi chako cha Planet Bongo ambacho unakisimamia kuna mtangazaji ambaye yuko pale na alisema kwamba kuna media zingine zinamtaka, na baada ya muda yule mtangazaji labda watu wengi wakamake attention, labda pengine ataondoka na, lakini mpaka sasa hivi tunamuona yupo. Labda kuna maneno yoyote labda ulimwambia au kumshawishi na nini, hebu tuambie nini ambacho kimetokea, kwa sababu mpaka sasa hivi tunamuona yupo na attention ilikuwa ni kubwa, labda pengine anaweza akaondoka pale.
Okay, unamzungumzia Rich Msafi. Okay. Rich Msafi hajawahi kutaka kuondoka. Watu ndio walielewa vibaya. Rich Msafi wakati anaposti nani picha ile ya King, ilikuwa ni alikuwa amepata deal ya tangazo la KingBet. Kwa hiyo ile ni kampuni ya Bet ambayo ilikuwa ina theme kama ile, watu wakaunganisha na media alivyoposti, lakini hajawahi kutaka kuondoka. Lakini speaking of watangazaji kuondoka, mimi nimewahi kusema hiki kitu kimoja, nikasema hii sasa naiongea binafsi, sio kama EATV, naiongea kama mimi binafsi. Media naitazama kama dini, sijali kuhusiana na madhehebu. Kama sisi ni dini moja, yaani kitendo tu cha wewe kuwa ni mwandishi wa habari, sisi ni dini moja. Tuko madhehebu gani doesn't matter. Kwa hiyo mimi nimejifunza kama nilivyokuambia hapo mwanzo, nimekuwa chuo kikuu cha Dar es Salaam pale. Nimekuwa kazi yangu ilikuwa ni kuwafundisha vijana ambao watu wanaomaliza degree, wanaomaliza masters, wanaomaliza I mean certificate, ambao wanakuja tu kutoka mtaani, ni kuwafundisha kazi kwa vitendo. Kwa hiyo kwa miaka yote nimejifunza kuenjoy ubora popote utakapokuwa, either karibu yangu, ndani yangu au nje yangu na mbali yangu. Kwa hiyo kama wewe uko ni bora, haijalishi uko Bongo5, haijalishi uko media gani, mimi na kuenjoy. Kwa hiyo sijawahi kupata tabu sana kwa mtangazaji kuondoka kwenye sehemu nilipo. Lakini mbali na hivyo, nina hiyo, nadhani Mwenyezi Mungu alinijalia hicho, haijawahi kutokea sipo tayari kwenye maisha yangu yote, sio tu kwenye kazi. Haijawahi kunipata kitu ambacho kinaitwa surprise, kwa sababu kila kitu nakitazama 360. Na nimeshuhudia, nimeshaachana na watu wengi ambao walikuwa na uwezo, wengi na waona, tulikuwa tunafanya nao kazi, na akija mtu mpya unagundua kwamba man, maisha yakibaki vile vile muda mrefu yanaboa. Kwa hiyo maisha inabidi yabadilike. Na kwenye kubadilika kuna uncomfort fulani inatokea ambayo usipokuwa makini unaweza ukaichukia, lakini hiyo uncomfort sio kitu kibaya, ni kitu kizuri kwa ajili ya kwako wewe kukua na kukutana na watu wapya na kujijua wewe ukiwa na deal na mtu mkubwa ikoje, ukiwa na deal na mtu mdogo ikoje. So ni unapevuka kwenye level ambayo hakuna cha kulaumu. Yeah.
Okay, Grayson, IQ yako bado ni kubwa. Mimi naamini katika hilo na wengi wamekuwa wakisifia sana. Tumekuwa tuna wawakilishi wa muziki wa Bongo Flava nje ya nchi, lakini wawakilishi wa hawa mara nyingi ni wale wale, yani sio kwamba labda kuna wawakilishi wapya, labda kwa sababu labda kuna mtu labda ameibuka labda anafanya vizuri kimataifa na nini, hakuna. Unahisi labda pengine kizuizi ni nini na nini kifanyike kutatua hili angalau basi kupush muziki wetu?
Okay, kuna factors nyingi. Tukisema kuna factor moja tu tutakuwa tunajidanganya, lakini kwanza mpaka hapa tulipofika tu tunafaa kushukuru kwa sababu tumepiga hatua kubwa. Na moja ya factor ni kwamba niliwahi kusema kwamba sisi wasanii wetu ndio wamefika kimataifa, mziki wetu haujafika kimataifa. Kwa hiyo waliokwenda kimataifa ni wasanii wetu, sio muziki wetu. Na inapokuwa hiyo, na sio kitu kibaya, lakini kinapotokea hivyo sometimes ni ngumu sana kupata baadhi ya zile faida nyingine kama hizo za kwenda wengi labda, ama kupata sura mpya kwenye industry, kwa sababu unajua wanasema unaweza ukashinda battle lakini usishinde vita. Unajua vita ni mjumuiko wa battle nyingi sana. Sasa unaweza ukawa na plan yako ya kushinda battle, ukawa unashinda battle moja moja, lakini vita ina jumla ya battle 10. Kumbe battle muhimu ni battle mbili tu. Unajua eh? Kwa hiyo unaangalia ni miji ipi muhimu. Unaweza ukapiga kwenye battle mbili tu ukashindwa vita, lakini umeshinda battle nyingine zote 8 zilizobaki. Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo muziki wetu ulienda, kwa maana ya Bongo Flava ulivyofika kimataifa, ni watu ndio walifika kimataifa. Na mara nyingi watu wana connection zile zile. Watu hawabadilishi sana connection. Na mafanikio yetu, hii ni fact kabisa. Mafanikio yetu ni 20% tu ya vitu tunavyovijua. 80 iliyobaki ni sisi ni kina nani tulivyo na jinsi tunavyotawala mazingira yetu. Sasa ukiangalia wasanii wanaoweza kufanikiwa ni wale wale, kwa sababu hakuna msanii anayeweza kukuambia kwamba anaweza, hatupati vijana wapya wanaweza kudeal na watu wapya. Yaani leo hii connection ambazo Diamond amezitengeneza, mfano kumpata mtu mwingine tu atengeneze connection kama ile level ya connection ambayo Diamond ameitengeneza. Na ukikutana na Diamond pia uwezo wake binafsi, watu ambao wamekutana na Diamond wanaweza kumuona ni mtu ambaye akija sehemu, hata kama kipindi anakuja kwenye interview atulii sehemu moja. Ni mtu ambaye anaangalia kila kitu. Anaweza kaangalia hii mashine imekaaje, ni mtu aina hiyo. Kwa hiyo Ule ni ubora binafsi sana. Najaribu kuwaelezea watu kwamba hayupo pale kwa sababu ya factor za nje nyingi, ni factor za yeye ni nani zaidi. By the way, for the fact ni kwamba kuna factor nyingi za kukurudisha nyuma kuliko za kukupeleka mbele Tanzania. Mifumo ya kiserikali, mifumo ya kimziki wenyewe, unawekeza pesa nyingi kuliko unazochukua. Sasa hivi nikwambia Diamond anaingiza wapi pesa hapa Tanzania kutokana na hela anayoweka kwenye game, huwezi kuniambia kwa sababu shows hatuna. Streaming, my friend, sasa hivi unaona mpaka sisi ndo tunawalipa YouTube. Unajua eh? Yaani wasanii wanawalipa YouTube ili YouTube wawatangazie alafu YouTube ikawalipe. Lakini zamani ulikuwa unakumbuka tukiwaambia media tupeni hela, wanalalamika wakitupa hela, unajua eh? Lakini sasa hivi wanawalipa YouTube. Kwamba YouTube wamekupa platform bure, weka video yako itaonekana, lakini bado unawalipa ili wakutangazie kwa sababu wamebana zile algorithm. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha hatutawali pande nyingi sana za huu mziki na mafanikio yake. Hata Nigeria, sio sisi tu. Sio na kina Burna Boy wametoboa kule. Usione kina nani wametoboa kule. Kuna factors nyingi sana zikiwemo idadi yenu kwenye hiyo nchi, level ya uchumi wenu, level ya mnavyotumia kwenye hiyo nchi. Je, mna spend kiasi gani kwenye burudani? Kwa hiyo hiyo yote, kwa mfano Nigeria wenzetu wana pesa nyingi chafu, unajua. Unajua Nigeria mpaka wana visima ambavyo sio vya serikali. Unajua, eh? Kwa hiyo ni nchi ambayo pesa hazipo kwenye mifumo rasmi sana. Kwa hiyo kwenye mfumo huo burudani ndio sehemu ambao huwaga watu wana, ndio sehemu tuna bad spenders wengi wako kwenye sekta ya burudani. Kwa hiyo ukitaka matumizi makubwa sana kwenye uchumi, lazima kuwe na matumizi mengi sana kwenye burudani. Sasa kwa nchi kama Tanzania hizo factors haziamuliwi na sanaa. Hatuna sehemu kubwa sana za kiburudani, hatuna matumizi makubwa sana. Kwa hiyo hao walioenda wanatutosha na kama nilivyosema ni kitu ambacho tunatakiwa tushukuru tu, tusitake zaidi. Though kutaka zaidi sio dhambi, ila tusitake zaidi. Tumepata tunachostahili kiukweli, yeah.
So Grayson, mi najua unafanya kazi na wasanii wengi na unaombaga ushauri kwa wasanii kadhaa pamoja na management mbalimbali zinazosimamia muziki huu wa Bongo Flava. Labda utuibie siri tu kwamba siku ambao labda yani the way unaokutanaga na wasanii wakubwa kama kina Diamond na nini, huwaga kina Diamond wao wanakueleza nini kuhusiana na swala la muziki na wanataka ushauri gani labda kwako na vitu kama hivyo?
Okay, umemtaja specific Diamond. Diamond by the way, sijawahi kukutana naye muda sana. Though nimewahi kukutana naye tukakaa ofisini kwake muda mrefu na nyuma nini, lakini hatujawahi kuongea kuhusiana na muziki wake. Kwa hiyo tunaongea issues nyingine. Muziki wake tuliongea zamani nyuma sana. Lakini nakutana kama ulivyosema na wasanii wakubwa wengi, tunajadiliana. Mara nyingi inakuwa ni more of mawazo yao kuhusiana na zile mawazo yao kuhusiana na wanachokufikiria kwenye game, kwa sababu unajua mimi napenda kujadili issues, sijadili matukio. Ni ngumu sana kusikia fulani kama nini, mara nyingi najadili issues. Kwa hiyo wakija mara nyingi wanakujaga na hizo issues, lakini pia nafanya media consult, I mean, nafanya both media consultant, nafanya pia na management, nafanya consultant kwa wasanii pia. Wananitumia nyimbo zao kabla. Wasanii wengi wakubwa nafanya na wengine siwezi kuwataja kwa sababu ni nafanya kibiashara sometimes, kwamba wananicheki, tunapata time. Kuna wakati pia albums tunakuja tunasikiliza, sio zote nafanya kibiashara though. Kwa mfano, kwa hiyo mara nyingi nakutana nao kwenye kunisikilizisha kazi zao, unaionaje hii kazi? Na ukija sasa ukitaka nikupe plan ndo inabidi sasa unilipe. Lakini mara nyingi ni hii kazi unaionaje, au hii album tunasikiliza album kabla. Yeah, inakuwa ni mazungumzo mo ya kazi zao mara nyingi na mijadala ya ili unalionaje, umelionaje, which ni wachache. Kwa hiyo yeah, mazungumzo yetu yako around hapo.
Kuna hii generation imeingia mpya, kina Chino hawa, kina Kontawa, kina Jaiva na wengine kadha wa kadha. Hawa unaoona mwisho wao utakuwaje?
Okay, kiukweli sijui mwisho wao. Ni jibu ambalo naweza nikali nani. Hamna mtu anajua mwisho wa mtu yoyote. Lakini naweza nikaangalia wanachokifanya versus time iliyopo, then unaweza kama tunaweza tukasemaje, tathmini. Hii ni tathmini, sio utabiri. Sababu kusema mwisho wao maana yake unajua huu ni utabiri. Naweza nikasema tathmini. Sasa hivi hakuna, tupo kwenye era ambayo hatutarajii sana watu kutengeneza kile tulichokuwa tunakiita legacy. Tuko kwenye era ya III, yani ulimwengu wa mimi, mimi, mimi. Kwa hiyo Ni kipindi ambacho muziki na hao wasanii tunawaona sasa hivi wengi tutarajie mafanikio yao binafsi. Yatakuwa ni mafanikio ambayo yatakuwa very personal. Nimenunua gari, nimejenga nyumba. Umeona hata inavyokwenda eh? Huwezi kusikia kama zamani, unajua unaweza ukapata labda huyu msanii amepitia shida sana wakati anakuja Dar es Salaam kujenga, unajua alipitia magetoni, ilikuwa ni tabu sana kupata geto ya kukaa Dar, lakini hujawahi kusikia hata msanii mmoja anakuja na project kwamba bana, mimi nimejenga nyumba zangu kadhaa pale kwa ajili ya masela wanakuja kuanza maisha Dar, mtakuwa mnakaa hapa kwa kodi kidogo. Unajua zile ukijipata unaondoka, yani project za namna hiyo za throughout maisha yao. Ukienda kwa wenzetu Marekani wana hiyo kwamba msanii anatafuta story yake inayovutia, afu ndo anaiishi ile story. Kwa hiyo kama yeye ni mtu alikuwa ni yatima, utamuona anapita kwa watoto yatima, anadili na watu, unajua zile. Lakini sisi huku tupo kwenye ulimwengu wa I na I make sense sana ukifanya hivyo ambavyo nakwambia hapa sasa hivi, kwa sababu inahitaji mtaji mkubwa na uongo ni mwingi sasa hivi kwenye hii game. Sasa hivi inabidi ufeki kwanza ndio upate kitu. Kwa hiyo kama una fake huwezi kutengeneza chochote halisi. Kwa hiyo inabidi aseme tu mimi nina gari na nini. Mafanikio mengi natarajia wasanii ambao watakuwa wapo sasa hivi na kuendelea yatakuwa ni mafanikio yao binafsi, watanunua gari, watajenga nyumba, watafanya nini. Kwa hiyo it's gonna be that way, na hakuna ubaya. Kila muda na nabii wake na mfumo wake wa maisha.
Okay, kwa hawa wanao fake sasa una nini cha kuambia au unatoa ushauri gani? Kwa sababu katika kufeki na mitandao the way ilivyo, video zinavyosambaa kwa kasi, kuna vijana wadogo ambao wanatamani kujiingiza katika mziki lakini wanakuwa kama ile kupagawa hasa. Kwa hiyo wanaishi katika wanaingiza ndoto kichwani ambao si halisi. Hii kwako labda pengine unaiweka vipi hii kutatua hili?
Okay, hii naomba nilijibu sasa kama Grayson wa madini.com. Nitachoweza kukushauri ni kwamba please be informed, not influenced. Unajua watu wengi wanakuwa wakipata taarifa hizo kwenye mitandao. Tupo kwenye ulimwengu ambao huwezi kuzuia taarifa. Kwa hiyo unachotakiwa ipate taarifa, pata taarifa kwamba yani mmenitaarifu lakini hamjani influence. Usiwe influenced na hiyo taarifa. Ukiona mtu ana gari zuri, unajua oh, fulani kanunua gari, hiyo ni taarifa imeisha. Usianze sasa kuchukua ile taarifa kwa fulani kanunua gari ukaanza kuingiza kwenye maisha yako. Kwa sababu ni sijui kama watu wanaona, tulikuwa tunaongelea kwenye ulimwengu wa taarifa kwenye madini.com. Sijui kama watu wanaelewa kwamba mimi na wewe tunaweza tukachukua hapa tukatoka pale nje tukapiga picha hii moja tu kwenye pozi fulani ambalo ukiweka hivi kwenye mtandao wa kijamii ikawa na story nyingi sana kwamba hao jamaa walikutana zamani nini, hao jamaa wana, unajua ile kumbe mmechekea kama mnacheka, kumbe huwezi kujua hata kilichowachekesha, unajua eh. Ukahisi hao jamaa wako karibu sana hao jamaa. Kwa bila watu natamani yeyote anayesikiliza au ananisikiliza sasa hivi aone jinsi gani ambavyo tuko kwenye ulimwengu ambao taarifa ziko karibu na wewe sana, afu ni za uongo sana. Yaani uwezo wa kumtengenezea mtu kwamba huyu na huyu ana kitu kizuri kinaendelea cha maisha yao. Yaani clip ya sekunde 30, mimi ninapita kwenye clip za sekunde 30 za watu wapenzi wakiwa wanafanyiana kitu jikoni, labda mtu kamfanyia hivi mpenzi wake, unamuona huku chini mtu, oh jamani, natamani tungekuwa sisi. Hey, umeona sekunde 30 za hawa watu wawili, lakini hawa watu wanaishi maisha marefu sana, unajua eh? Kwa hiyo inabidi uone, ujue kabisa kwamba yani mimi naweza nikaondoka hapa, mimi na watu nafahamu, wanaweza kaondoka hapa akapiga picha kwenye, kuna rafiki yangu anasemaga kabisa yeye waga anazunguka kabisa kwa wiki amepata picha sehemu kali labda 10, anazihifadhi kwenye simu. Wanawake hao, kwa siku akiposti ile picha unaweza ukahisi wow, ndio kinachoendelea kwenye maisha yake sasa hivi. Alafu ukicompare, sababu akili yetu iko hivyo, ukishachukua kitu inafanya kazi hivyo, ina compare na ulicho nacho. Hata mimi ninavyoongea hapa, unaweza, ninachofanya hapa nafanya coding, wewe unachofanya hapa una decode, una tafsiri hicho ninachoongea. Na hii tafsiri haya ninayoongea unaelewa kwa sababu ya unayo huko kichwani kwako. Sio kwa sababu mimi ninayo. Nikibadilisha hapa nikaanza kuongea Kichina, huwezi kuelewa. Si ndio? Kwa sababu huna Kichina ndani yako. Umeelewa eh? Kwa hiyo unachofanya kuelewa, yani mazungumzo huwaga ni unapokea taarifa ninachokuambia. Nikisema neno labda kamera, tayari wewe kamera ulishalisave kichwani kwako. Umeelewa eh? Kwa hiyo unachukua always sisi tunaelewaga kwa kulinganisha na sisi na sisi. Sasa ukielewa hivyo kwenye ulimwengu wa taarifa, ukipita mitandaoni usijilinganisha na kila kitu unachokiona. Ridhika na ulichonacho, ridhika na uhalisia wako, ishi kama wewe. Kwa sababu huwezi kuzuia watu kufeki.
Na siku hizi sometimes kuna kitu inaitwa law of attraction, una fake then hilo jambo linatokea. Umeelewa? Eh? Kwa hiyo sometimes kuna watu maisha fake yanawasaidia bro. Usidanganywe. Kuna mtu amejifanya kwamba anaendesha magari makali, alafu kweli amejikuta kwenye hayo maisha. Na mimi naiamini kabisa hii na namwambia mtu yoyote kwamba hii dunia inakupa ambacho unavuta nje vitu vilivyoko ndani yako. Na kunaga kitu inaitwa kufake as long as unatumia muda. Yaani ukiamua sasa hivi kuishi kwenye mfumo fulani ambao unaita maigizo, lakini unatumia muda na huo muda hutautumia popote na hutarudishiwa, hapo unaishi bro. Au fake. Kwa hiyo baada ya muda hayo maisha yataanza kuja. Kwa hiyo kama wewe unataka kuwa MD wa kampuni, anza kuishi kama MD sasa hivi. Kama unataka kuishi kama mtu mwenye magari makubwa na nini, anza kuishi hivyo sasa hivi. Sasa ni tatizo kwa yule anayefuatilia. Wewe unayefuatilia watu sasa ndio unatakiwa uwe makini. Tupo kwenye dunia ambayo huwezi kulaumu upande wa pili tena. Mtu anaweza akaishi vyovyote na inamsaidia anavyoishi. Kwa hiyo unachotakiwa wewe ni kukumbuka kwamba wewe unaifuatilia. Je, unajua unakuwa influenced ama unakuwa informed? Kuwa informed, achana kuwa influenced.
Okay. Kina Rosa Ree sasa hivi tunaona nao wameingia katika mziki wa hip hop, hususan watoto wa kike hawa.
Sanaa iko huru na niliwahi kuongea, by the way, niliwahi kuongea na Stosh, sijui kama unamfahamu binti, ni rapa mkali sana, akaniambia hip hop sio kitu sio talent. Rap ni unajifunza. Kwa hiyo na Disaster Vina amewahi kukubaliana na hii kauli, rap ni kitu unajifunza. Kadri unavyoifanya zaidi ndio unakuwa mkali zaidi. Kwa hiyo hakuna mtu maalum anayetakiwa kurap. Hayo mambo yalikuwa ni zamani, lakini Rose Ndauka kwa sasa hivi nimesikiliza ngoma zake chache. Nimeona wakazi akiwa anamsifia, sidhani kama niko kwenye position ya kumdiss, lakini mimi nina viwango vya juu zaidi. Naamini atajifunza. Naamini kama ni kitu anakipenda, naweza nikamwambia Rose akaze, azidi kufanya zaidi, kwa sababu naamini akizidi kufanya atakuwa perfect zaidi. Lakini sasa hivi mimi namchukulia kama ni mwanzo wa kwenye rap. Yaani ni kama Shilole alivyorap pia. Kwa hiyo naiacha hiyo room hiyo wazi na watu waendelee kujifunza. Sina noma na mtu yoyote kufanya chochote as long as kuna watu wanakipenda.